Chuti bakunze ibiganiro b'inkino bica kuri Indundi TV, ndabaramsa nongera kandi nkabaha ikaze bivanye naho muherereye muri kano kanya. Muko mubizi rero, Indundi TV idasiba kwama ibazanira amakuru ashushe nkino, cyane cyane ku bakinyi b'abarundi bakina hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu, abarorezi, abarongozi, abakinyi bakera bamwe twita aba legend n'abandi batandukanye. Nkuko mubizi rero, muri ino misi ni misi y'aba diaspora, ni misi y'aba diaspora bivanye nuko murazi neza yuko hariko harategurwa ikirori, hagategurwa ico kirori kikaba kizoba kirimwo n'inkino zitandukanye za basketball hamwe n'inkino z'umupira w'amaguru. Ni kirori citiriwe Burundi Bwacu Festival. Burundi Bwacu Festival rero, ku munsi wa gatandatu rero umugwi hazoba ari urukino rutoroshe, hazoba ari urukino rukomeye cyane ruzohuza abakinyi b'aba legende b'aba diaspora bakina hanze y'igihugu ndetse n'abakinyi b'aba legende bigeze gukora amateka kera bakina hano iwacu. Ni umugwi rero uno munsi tukaba turi kumwe rero na Musaba ajeje kumenyekanisha runo rukino ruhambaye ruzoba ku munsi wa gatandatu. Reka tumukurikire na Msaba Suleiman, mchezaji wa timu ya taifa ya Burundi, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Burundi na pia timu ya Prince Louis. Umeichezea timu ya taifa ya Burundi miaka ambayo si midogo, kulinganisha umeweza pia kuiandikisha historia kwa kuichezea miaka mingi. Mmekuja hapa kwa ajili ya sherehe, tuseme ni sherehe, na pia na kujiandalia sikukuu kubwa ya diaspora. Ni kusema kwamba ni festival, ni Burundi Festival, ni tamasha ambayo mmekuja nyinyi kama Warundi ambao mnacheza nje, wachezaji wa zamani mmekuja kucheza na wachezaji ambao wako hapa. Tuambie idea hii ilitoka wapi kuandaa Burundi Festival?
Kwanza kwa jina naitwa Msaba Selemani, ni mzaliwa wa Nyakabiga. Nafikiri kwamba hiki kitu ambacho watu wamefanya ni ndugu yetu anaitwa Eloge, anaishi Sweden, ndio ambaye aliweza kuleta hayo mawazo kidogo. Ikafikia nafasi ambapo akanitafuta, tukajadiliana, tukatafuta jinsi ya kufanya hiki kitu, hii tamasha iwe kwamba ni tamasha ambayo lazima itengeneze jina kwa wachezaji ambao waliokuwa wachezaji wa zamani, sababu kuna watu wengine hata mimi mwenyewe sikuwaona, nimewasikia tu. Na ndio maana ilinifanya ikanipa moyo kwa kujitoa kwa nguvu zote ili tufanye hichi kitu kiwe kizuri, Warundi wote wafurahi, wachezaji wa zamani tufurahi kabisa.
Na Burundi Bwacu Festival mmekuja kweli, mmekuja kucheza na wa legend. Tuseme kwamba ni wachezaji gani ambao wana wa legend, ni wa legend gani ambao wanacheza nje ya nchi, wameweza kuja kucheza hapa na timu ya hapa, na mtacheza na timu gani? Kwa maana leo kuna shirika la wa legend ambao liliopo na wakiwa na timu yao inaitwa Les Amis. Je, mtacheza na Les Amis au mtacheza na timu nyingine ya wa legend wa hapa? Bi maana nyinyi ni wa legend ambao mnacheza barani Ulaya na kwingineko.
Timu ambayo tutacheza nayo hapa ni timu ya Les Amis ya hapa Burundi ambayo kila mtu anaijua. Ni wachezaji wa zamani ambao wanaofanyia mazoezi kwenye kiwanja cha Entente Sportif. Ni wazee wetu, ni wababa zetu, ni wakubwa zetu na ni wa viongozi wetu. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Kwa sababu kuna mtu kama Abega, ni mtu ambaye ni muhimu sana hata katika maisha yangu. Amenisaidia mambo mengi kuhusu masuala ya kimaisha, kimasomo. Alikuwa kama mzazi wangu, amejitahidi kunilipia masomo. Kwanza namshukuru sana kwa hilo, Allah amlipe, amuongeze ambapo alipotoa, amuongeze kingine. Kwa sisi ambao tumekuja kwenye Burundi Festival, tumetoka Belgique, kuna watu wametoka Belgium, kuna watu wametoka Sweden, kuna wengine wametoka Canada, kuna wengine wametoka Norvege. Kama tukichukua kwenye nchi ya Sweden, kumekuja mchezaji namba 10 ambaye katika generation yangu ane 2000, tuchukue ane 97, 98 mpaka leo, sifikiri kwamba Burundi imeshawahi kuwa na namba 10 kama huyo. Na ni mchezaji ambaye ni Blaise Karorero.
Ameshawatua hapa nchini.
Inshallah Sitaki kutoa siri zote. Sasa nafikiri ni mchezaji mkubwa sana, namba 10 ambayo sijawahi kuona. Yaani alikuwa anaeneza kila kitu, sawa. Kuna mchezaji ambaye anaitwa Saidi Ndabaniwe, alikuwa mchezaji wa timu ya taifa namba 2. Alikuwa anaishi Norway, lakini kwa nguvu za Mungu inshallah ameshawasili. Kuna mchezaji mwingine anaitwa Bartez, alicheza katika timu ya Rumuri na yeye yupo hapa ameshafika. Kuna Thierry Kabonye wa Nyakabiga yupo hapa na ameshaingia. Kuna Mtambara Ismaili yupo hapa. Kuna ndugu yangu bwana mdogo wangu kidogo changu tu Selemani Drogba. Kuna wachezaji wengine wamefika fika. Nafikiri tuko zaidi ya wachezaji 10, tunafika wachezaji 20 ambao tumetoka nje. Kuna mwingine ambaye ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, ni kipenzi chetu, lakini hakujaliwa kucheza kwenye timu daraja la kwanza, naye ni Kiyoyo, kila mtu anamjua na ndio goalkeeper wetu, na ndio maana tumefanya juhudi kwa kutaka watu wote wawasili hapa Burundi ili tuje kucheza. Na mimi nimetokea mji wa Brussels, alhamdulillah tumefika kwa usalama na tunategemea kwamba na Alhamisi tutakuwa tuko na mazoezi hapa katika uwanja wa Prince Louis Rwagasore kuanzia kwenye saa 10. Tunaomba watu wafike kwa wingi.
Mnakuja kuchuana na wakubwa zenu wakina Indele, Malick Jabir, Mbuyi Jean Marie, Walimeli, Shaban Diou na wengine. Pambano mtaweza kweli kupambana na vigogo hao?
Unajua hilo swali ukiniuliza, asili ya mvua ni mawingu. Sasa ukinihesabilia Malick Jabir, hesabilia Mbuyi Jean Marie, ni wazee waliocheza wakongwe, walicheza zamani. Sisi ni wa vijana ane 2000, 2001 mpaka 2015 ndio tumeacha mpira, unaona bana. Nafikiri tutawafunga tu.
Lakini kuna fumbo linasema kama kitumbua cha akiishi mchanga.
Unajua Waswahili wanazungumza kitumbua cha mtoto akiishi mchanga. Na kitumba cha nyoka akiishi boka. Sasa wale ni wazee, sisi ni wa vijana. Nafikiri itakuwa ni mpira utacheza, ni kuchekesha tu kidogo, lakini itakuwa ni mechi nzuri. Kama nimeona kama kuna Mbuyi Jean Marie tumefanya naye mazoezi Jumapili, amejitahidi kufunga magoli mazuri. Kuna wakina Ngendabanga Francois nimemwona Indele tumecheza naye, Wangawili, Abega. Yani ni wachezaji ambao kuna wakina Fizo, Msafiri, Mudei, Asmani sijui kama watoto wanamkumbuka, lakini Asmani Mwenyezi Mungu ndio hivyo tena, anaumwa nini matatizo.
Baraka mfitie.
Kuna wachezaji wapo wengi sana, kuna wakina Juma Mosi, wakina Simba, Lalo, wakina Ongala, Kalusha.
Juma Mosi, lakini Juma Mosi atawachezea nyinyi kwa sababu yupo nje, anaishi nje. Atawachezea nyinyi au atachezea Les Amis?
Unaona, kwa hilo swali mimi nafikiri Juma atachezea Lezamia hapa, sababu siwe tumetoka huko nje, tumekuja tumeshafanya liste na yeye Juma nafikiri atachezea wa
Lakini Msabaha, kama si siri, unaweza ukatupa orodha kikosi chote cha wa nje, bi maana wapa wanajulikana.
Orosa.
Kikosi chote cha wachezaji wa nje.
Kosi kipo, unajua siwezi nikatoa
Na inasemekana kwamba Suleiman Ndikumana pia atawachezea Drogba.
Suleiman Ndikumana atachezea, kuna Blaise Carrero, kuna mimi Msaba Selemani Tambaro, kuna Barteze, kuna Thierry alicheza Monterrey FC.
Wakina Mtambaro wote nawakumbuka bana.
Kuna wachezaji wengi wengi ambao wapo. Nafikiri itakuwa mechi nzuri, itakuwa mechi nzuri kabisa kwa sababu tunakuja kucheza na legend ambao waliocheza miaka iliyopita, kama kuna chukulia kama vile Maradona Stanley, nafikiri naye atacheza.
Yupo na atacheza.
Kuna Rashidi, kuna Indele, kuna Al Captain, kuna Shaban Diou, kuna Budandaza, Kibunda, Walimeli, Dominique Mange, Kamurani, Asmani, Mudei. Au ni majina ambao wajera ambao walitusisimua, ndio maana kama mimi chekechea wao, mshika viatu vyao, tafurahi sana kucheza nao, yani ni kitu muhimu sana.
Na Burundi, Burundi Bwacu Festival, mechi ya kwanza inasemeka ni hapa, itakuwa wapi? Ni hapa Burundi, ni hapa Bujumbura, itakuwa vipi na kiingilio ni ngapi?
Machi ya kwanza itakuwa hapa kwenye Stade Prince Louis Rwagasore. Machi itaanza saa 4 Ijumamosi tarehe 24 saa 4 ndio wanakwambia biracha bigachika baba hungu baje Tumeze neza.
Lini? Baje bazikeneye.
Baje bazikeneye kabisa. Ikintu ushaka kubasaba abatama foko bagira imyimenyerezo myinshi Bazofa izuba ibiki, mugabo ntibagire ikibazo, tuzobasinda.
Kuko bazofa saa 4. Saa 4 kwinjira nangahe? Kuingia kiingilio ni ngapi? Mtaani ni bure au ni itakuwa kuna malipo?
Kuingia patakuwa malipo, lakini bana itabidi niulize, sijajua malipo ni ngapi, information hiyo sijaipata kwa sababu
Information. Lakini kuna tetesi zilikuwa zinasema kwamba kuingia ni kiingilio ni franga 2000.
Nafikiri ni hizo hizo, na mimi nimezisikia asubuhi wanazisema hivyo, lakini kwa sijakuwa serious 100%. Huwa katika maisha sipendi kuzungumza kitu ambacho sijui. Napenda nizungumze.
Kwa hiyo mimi nimekuja kuithibitishia sasa.
Umenithibitishia, nashukuru Mungu, ndio kazi yenu asili yenyewe wa journalist.
Ndio. Mechi ya kwanza ni hapo, umesema hapa ni Jumamosi itakuwa ikipigika hapa saa 4 kwenye uwanja wa Mashujaa ambao ni Intwari. Mechi ya pili, mechi ya marudio itakuwa lini?
Machi ya pili itakuwa ni tarehe 30, tutaichezea huko Ngozi, lakini sijajua ni saa ngapi, ndio nitauliza wahusika ambao kuna Eloge atatukonfirme, atatuambia ni saa ngapi tunaweza tukaicheza.
Na unawaomba Warundi, unawaomba nini? Warundi unawaomba nini? Ile Warundi ambao walikuwa na hamu kumuona Blaise Karorero anakumbana uwanjani na Malick Jabir, Malick Jabir anakumbana na Indele, Indele anakumbana na Kazadi, Kazadi anarudi kukumbana na Mudei. Unawaambia nini Warundi ili waweze kujitokeza kwa wingi?
Mimi ninachoambia Warundi wa ndugu zangu, naomba kabisa kama itawezekana waje kwa wingi tusapoti hao wazee wetu, kwa sababu wazee wetu ambao wako hapa na hii Burundi Festival sio ya leo tu, itakuwa inakuwa kila mwaka. Na tuzidi sana kumshukuru ndugu yetu Eloge, na tunaomba sana nyi wa journalist mtufanyie sana kuwaimirisha watu. Mimi ninachoomba Warundi waje kwa wingi, waje kuona kina Malick Jabir, wakina Mudei, waje kumuona yani wachezaji ambao hawakuwaona kwenye ujana wao, ila waje kuwaona hivi kwenye uzee, waone touche de balle, na itakuwa vizuri wachezaji ambao waliocheza hapa wanaweza kuja kwenye uwanja kuja kutizama Intwari, waje kuona vigogo vipi wanavyopiga mpira.
Msaba mguu wake wa kushoto ni ule ule, wembe ni ule ule.
Unajua kisu ni kile kile, gauche magique, mzee wa penetration, kila mtu anajua na matatizo, mguu ni ule ule.
Ile ile. Kabisa kabisa kabisa. Na Msaba, acha nikushukuru.
Nakushukuru sana kabisa.
Na nina imani kwamba tutazidi kuhimiza watu ili waweze kuitikia wito huyo ambao mtanange ambao utakuwa unaikutanisha wa legend wa zamani ambao wanaishi nchini barani Ulaya na wa legend ambao wanaishi hapa nchini Burundi.
Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu akujalie na akulipe kabisa kwa kazi ambayo unayofanya. Nafikiri ni wadogo sana wanaojitolea. Kila siku tunapata mavideo za kila mchezaji, tunapata habari za wachezaji wenzetu. Kwa kweli Allah akulipe.
Amina Msaba.
Na sintokuwa na mengi, ila nachoomba Warundi, tunawaomba Jumamosi mje kwa wingi kuja kwenye mje kuona timu ya diaspora kutoka Europe, Amerika. Tupo tayari na hatutowaangusha, tutawaonesha mpira mzuri sana. Karibuni tena.
Naam, shukran. Ego ngira mwumvise ibitari bike byashoboye kuvuga n'umukinyi wa kera w'umugwi serukiragihugu w'Intamba mu Rugamba Msaba Selemani. Urumva yuko azoca uwambaye ku munsi wa gatandatu isaha 4 zo mu gatondo ku kibuga Intwari, kwinjira n'amafaranga 2000. Urumva yuko uzoba ari urukino rutoroshe, urukino ruzoba rukomeye cyane bivanye n'ingene abantu benshi bari bakumbuye gusubira kubona abakinyi ba kera bakiniye umugwi nserukiragihugu w'Intamba mu Rugamba, abakinyi ba kera bakiniye imigwi ya Vitalo, Atletico, Muzinga, Inter FC n'iyindi migwi. Urumva yuko ruzoba rukino rukomeye cyane. Reka ndabashimire mwese mwashoboye kudukurikirana muri benshi, ndetse nkaboneraho n'akage ko kubifuriza umunsi mwiza. Mubandanye mukurikirana ibiganiro bica kuri Indundi TV, nkabasaba yuko mwo kwitabira runo rukino ruzoba ku munsi wa gatandatu ku bwinshi. Reka rero ndabashimire mwese mwashoboye kudukurikirana muri benshi, ndetse nkaboneraho n'akage ko kubifuriza umunsi mwiza. Mubandanye mukurikirana ibiganiro bica kuri Indundi TV. Hasta la vista.